Basi tumekuwa asubuhi tukijifunza kwa habari ya Musa, jinsi Mungu alivyomtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Mungu alivyomtokea Musa. Na tukaona kwa nini Mungu aliamua kumtokea Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliamua kumtokea Musa kwa sababu Musa alikubali kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikubali kuisikiliza sauti ya Mungu. Ukisema ule mstari wa 3 anasema Musa akasema nitageuka. Ule mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, na nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana Yesu sana. Mungu anazungumza na Musa. Bwana Yesu sana. Mungu anazungumza na Musa. Nikasema ya kwamba Musa Mungu alimwandaa. Bwana Yesu sana. Wakati wa kuzaliwa kwake Musa ulikuwa ni wakati ambao watoto wa kiume walikuwa wanatafuta kuuawa. Bwana Yesu sana. Lakini mwanamke mwenye hekima alijua jinsi ya kumtunza mtoto wake asiuawe. Bwana Yesu sana. Alijua jinsi ya kumtunza mtoto wake asiuawe. Tukajifunza asubuhi tukasema kwamba kuzaa sio kazi, si ndio jamani? Wengi wanazaa lakini kulea hawalei, si ndio? Kienda Seketure, kienda Bugando, mtu amezaa akamaliza akaondoka kimya kimya akapita hivi. Bwana Yesu sana. Akasema bye bye, utajua wewe mwenyewe huko hospitalini. Wasamaria wema ndio watakaosimama kutafuta na kulea wale watoto, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa historia ya Musa ilikuwa sio nzuri. Ilikuwa ni kipindi ambacho wanatafutwa watoto wa kiume hawatakiwi, kwa sababu mfalme alijua watoto watakapozaliwa wa kiume atatokea mmiliki wa kutawala, atatokea mtu wa kumpindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alichokifanya, alitangaza mwanamke atakayezaa mtoto wa kiume auawe. Mtoto wa kiume afanye nini? Auawe. Kwa mama yake na Musa alichokifanya, alitafuta baada ya kujifungua mtoto wake, alitafuta jinsi ya kumuhifadhi mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatengeneza safina ndogo akaiweka kando kando ya mto, mahali alijua binti wa mfalme anapenda kwenda maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweka msimamizi wa kumwangalia nani atakayemwokota mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda sio baada ya kumweka yule mtoto akatokea binti, akafika pale akaona safina, akamwambia niangalizieni ile safina ina nini ndani. Wakamkuta mtoto alikuwa ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana alivyoona akamwambia akasema mimi naweza nikakutafutia mama atakayeweza kumnyonyesha huyo mtoto. Kumbe ni mama yake na mtoto kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanyonyeshwa mtoto kwa njia hiyo, lakini ndani ya Musa kulikuwa kuna mzigo, ndani ya Musa kulikuwa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipofika, Mungu alianza kuzungumza na Musa adhihirishe kile kitu kilichokuwa ndani ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumia wakati wako mzuri unapokuwa katika nyumba ya Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumia wakati wako mzuri, wakati unapita kama upepo. Tumia wakati wako vizuri unapokuwa katika nyumba ya Mungu, usichezee muda wako. Tumia muda wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuita, tumia muda wako vizuri. Wakati ulipofika, Mungu anaanza kuzungumza na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtokea Musa, anaona maono waziwazi mchana kweupe. Anaona kijiti kinawaka, lakini kile kijiti akifanya jamani, hakiteketei. Akatazama vizuri kwa makini, hivi ninaota au ninaangalia au ni kitu gani? Akaangalia vizuri, akaona ni kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hapana, akasogea vizuri, akasema nitaangalia ili niyaone leo haya maono waziwazi, maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo kanisani watu hawabarikiwi? Kwa sababu hawajifunzi kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajifunzi kutulia mbele Za Mungu, wako juu juu. Juzi nilisema nilivyokuwa kwenye maombi niliona kanisa watu jinsi wamechoka. Yaani watu wamechoka, wamechoka, wamekata tamaa. Yaani mtu anakuja kanisani tu ili mradi. Lakini ile kiu ya Mungu aliyokuwa nao mwanzo haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama mtu anaingia na kutoka tu kanisani, anaingia na kutoka. Ile kiu ya kwamba Mungu nataka nisikie Mungu anasema na mimi nini, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akatulia, akasema nitatulia leo niyaone maono makubwa haya waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona kile kijiti kinawaka tu, kinawaka lakini hakiteketei. Alipoendelea kukisogelea na kukitazama vizuri, akasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuzungumza na Musa hivi hivi kwenye kile kijiti. Musa alionyesha tabia ya kutulia na kuendelea kuangalia kwa makini na kusogea. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ili ubarikiwe na ufunguliwe, lazima ujifunze kutulia mbele za Mungu na kusogea. Kila siku sogea. Kila siku usichoke, sogea tu. Zamu yako itafika, Bwana atasema na maisha yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Zamu yako itafika, Mungu atagusa hitaji lako. Haleluya. Zamu yako itafika, Mungu hatakuacha. Kama Mungu hakumwacha Musa azame na kile kisafina, kama Mungu hakumwacha Musa aliwe na wanyama wabaya, hata wewe Mungu atakupigania. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu atakupigania. Hii ni miezi ya baraka, si ndio jamani? Nasema mwezi wa 10, wa 11, wa 12, miezi ya baraka, miezi ya zawadi, miezi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utulie kwenye madhabahu hii Mungu aliyokuweka. Haleluya. Umwambie Mungu nitakaa hapa mpaka nione matendo. Mungu akasema na Musa. Alipoendelea kusogea, Mungu alimwambia kwanza Musa, vua nini? Kiatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vua viatu. Alipoendelea kusogea, Mungu akamwambia vua viatu, maana mahali ulipokanyaga ni mahali patakatifu, ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa aliendelea kumwona Mungu wakati ule ametulia. Wakati anapoona kuona kile kijiti kikiendelea kuwaka hakiteketei, alipoendelea kukisogelea, Mungu akamwambia mahali hapa ni nchi takatifu. Kabla hujaendelea kusogelea mbele zaidi, vua viatu. Vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua viatu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ili Mungu aendelee kukusema na maisha yako na uendelee kumwona Mungu zaidi, lazima ukubali kuvua viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kuvua viatu. Leo Wakristo kanisani ni wengi wanatembea na viatu, viatu vya kila aina. Mungu alimaanisha viatu gani? Mungu alimaanisha viatu vya matendo, sio viatu vya kuvaa kama jinsi wanavyomaanisha wenzetu, viatu vya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamo makanisani lakini wamevaa viatu. Yaani ukimuona unamuona kama ni mshirika, lakini amevaa viatu visivyostahili. Amevaa viatu sio vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Amevaa viatu, lakini Mungu anamwambia Musa, kadiri Musa alivyoendelea kuisogelea kile kijiti, kadiri alivyoendelea kusema nataka niyaone matendo makuu ya Mungu, haya maono makubwa waziwazi, hiki kijiti kinachowaka na hakiteketei, nataka nione. Alivyoendelea kusogea mbele zaidi, Mungu anamwambia mahali hapa ulipokanyaga ni nchi takatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nami nataka nikuambie mchana wa leo, mahali umekanyaga ni nchi takatifu. Ili ubarikiwe na kusonga mbele, lazima ukubali kuvua viatu. Lazima ukubali kuvua viatu vyako. Haleluya. Uache dhambi. Bwana Yesu sana. Viatu ni dhambi. Dhambi za aina zote ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa mbele za Mungu, zote ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Unajua watu wanapokuja kanisani wanajibariki wenyewe, wanajitetea mwenyewe, lakini kuna mahali utaingia na kutoka bila kuona msaada wa Mungu mpaka ukubali kuvua viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaipiga matime kanisani miaka nenda rudi, lakini mpaka ukubali kuvua viatu. Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu mchana wa leo. Naamini Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie Utambue Roho Mtakatifu anazungumza viatu vya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio viatu hivi tunavyovaa. Kuna viatu matendo yako, kuna viatu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako wewe, mahali umekanyaga hapa ni nchi takatifu. Mungu anataka kusema na wewe, anataka watu waliomaanisha kuacha dhambi. Anataka kuona watu waliomaanisha kuacha uovu wote. Acha masengenyo, acha dhambi, acha uongo, acha uzinzi, acha. Mahali ulipokanyaga ni nchi takatifu, acha. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ajidhihirishe kwako, uendelee kuyaona maono waziwazi, uendelee kuona Mungu akiachilia msaada. Lazima ukubali kuacha dhambi. Lazima ukubali Mungu alianza kumtumia Musa, akamwambia nataka nikutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla Mungu hajamtumia Musa, kabla Mungu hajaachilia maono ambayo anataka ayajaze ndani ya Musa, alimwambia Musa, vua viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo watu wamefungwa kwenye huduma zao? Kwa nini watu? Kwa sababu kuna viatu hujavua bado. Kuna viatu umeving'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku kuna viatu umeving'ang'ania, lakini Roho Mtakatifu anasema hivi leo, mahali hapo umekanyaga kwenye madhabahu ya rehema, mahali hapa ni nchi takatifu, mahali hapa ni patakatifu. Mungu anataka kusema na wewe, lakini masharti, kubali kuvua viatu. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, kubali kuvua viatu, acha kuzoea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, acha kuzoea madhabahu. Yaani Mungu Roho Mtakatifu anasema na wewe leo, acha kuzoea madhabahu. Haleluya, mtu wa Mungu. Watu wamekaa tu wamejisahau, eh? Acha kuzoea madhabahu. Mungu aliendelea kusema na Musa, lakini aliweka masharti. Kwanza Musa akubali kuvua viatu, na akamuonyesha mahali aliposimama ni mahali patakatifu. Manake alitaka na Musa ajitakase awe mtakatifu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anasikia, ni Mungu anakuona mchana wa leo, hata kuacha, hata nyamaza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu hata kuacha. Haleluya, mtu wa Mungu. Akili lazima ukubali, mwambie Mungu, na kuendelea kuiona siku nyingine, nisaidie. Kila aina ya kiatu kinachoning'ang'ania kiniachie. Viatu vya magonjwa, viatu vya umasikini, viatu vya uzinzi, viatu vya uasherati, viatu vya uongo, viatu vya umbea, viatu vyote vinavyoning'ang'ania viniachie, kwa sababu mahali niliposimama ni mahali patakatifu. Ni mahali patakatifu. Piga kelele, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mahali ulipo ni nchi takatifu. Bwana Yesu sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu sana. Ni Mungu asiyeshindwa. Ukubali kunyenyekea, ukubali kubadilika. Bwana Yesu sana. Acha mazoea, acha kuzoea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa nini leo hatubadiliki? Kwa nini kanisa hatubadiliki, tunakuwa wale wale? Kwa nini hatuendi viwango vingine vikubwa kimataifa kwenda mbali? Kwa nini? Kwa sababu tumekataa kuvua viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamo makanisani wanatembea na viatu vya ajabu. Yaani mpaka unaweza ukashangaa. Yaani jana nilikuwa nimepiga magoti kwenye madhabahu, nililia sana. Mungu akanionyesha jinsi kanisa linavyotembea na viatu. Viatu vya ajabu. Jinsi kanisa linapoelekea ni mahali sio pazuri. Nikalia mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, nanyenyekea mbele ya madhabahu yako, mahali nimekanyaga, mahali nilikuwa nimegaragara hapa, nikasema Mungu, hapa ni mahali patakatifu. Bwana Yesu sana. Hii ni nchi takatifu. Ili Mungu aliponye kanisa lake, lazima Wakristo wakubali kuvua viatu. Kuna viatu vinatembea, kuna viatu viko hapa, hujakubali kuvua hivyo viatu, umetembea navyo miaka nenda rudi, umeona kawaida, umeizoea madhabahu. Roho Mtakatifu anasema na wewe leo, badilika kwa jina la Yesu. Badilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubali kuvua viatu, jitambue. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Jitambue. Yaani tunapokuja nyumbani mwa Bwana hatuji tu kama kuja. Tunakuja manake tumemaanisha ndani yetu tumembeba Kristo, na Kristo amebadilisha historia ya maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuokoka, si ndio jamani? Maana ya kuokoka ni kukubali kuacha nini jamani? Dhambi zote. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa ni patakatifu, nchi takatifu. Anamwambia Musa, leo Mungu anazungumza na wewe, Musa hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa hayupo tena. Mungu anazungumza, anataka kuongea na wewe. Haleluya. Kuna wakati mwingine umeona kabisa kama nguvu ya Mungu inatembea, lakini Mungu akakwambia vua viatu ukakataa. Mungu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuongea na wewe mpaka ukubali kuvua viatu, mpaka ukubali kunyenyekea, mpaka ukubali kuacha vile viatu vikatae, vile viatu usivivae tena, viatu vya uzinzi, viatu vya laana, viatu vyote vibaya vinavyokuzinga kwa upesi, usisikie sauti ya Mungu, uvivue.